Inapendwa sana kulia biriani. Hizi ni pilipili, hizi mnazijua pilipili zile ndefu, hizi hapa. Si mnazijua? Mkiendaga sokoni mnaziona eh? Hizi. Haya ni maembe mabichi. Maembe Ehe, maembe mabichi na maembe mazuri kutengeneza hii ni maembe tanga, embe tanga kama mnazijua.
Mabichi.
Mnazijua eh? Ehe, hizi ni embe tanga, ndo nzuri kutengenezea. Ukikosa kama utapata nyingine it's fine, lakini hizi ndo nzuri. Na hizi ni karoti. Sawa? Ni pilipili, maembe mabichi na karoti. Sawa? Haya, naweka mafuta. Haya po mafuta yetu. Ukiwa na olive oil ni nzuri zaidi. Tena maana si ipo olive oil eh? We have eh? Olive oil pia ni nzuri ukitumia kuninilie. Kama una olive oil unaweza ukatumia tu hii ya kawaida. Then naweka chumvi kidogo, chumvi kidogo. Maembe mabichi tunajua ni makali eh? Kwa hiyo usije ukazidisha chumvi, itakuwa kali. Hii ni ya Ajinomoto nao kidogo kidogo sana. Hii hapa na hii hapa ni black pepper. Huwa napenda kuweka black pepper. Hii hapa black pepper. Umeona? Ehe. Hii ni sambal yetu, naenda kuiweka jikoni hivi hivi, naenda kuiweka jikoni. Hii hapa. Vinegar naweka.
Sawa, umekaa mbali huko utajua kipimo. Sema tu sawa.
Sawa. Eh? Imekaka?
Kwa hiyo Unaenda kufanya kazi za ndani, vinegar hujui.
Wewe vinegar unaijua?
Ah, ndio ujifunze sasa.
Haya.
Eh?
Hii inaitwa vinegar mpenzi. Sawa? Sawa? Hii inatumika kama hivyo kwenye pilipili kama hivyo, lakini unaweza ukaitumia kwenye salad. Inatumika pia kwenye salad. Sawa? Ehe, badala ya malimao. Ukiwa huko sehemu ambayo malimao yanapatikana, ni vizuri ukatumia malimao kwenye salad au ndimu.
Haya, Wangapi wana simu kubwa? Wewe unayeuliza vinegar simu kubwa una? Sasa ukipata mshahara wako nunua simu kubwa. Ndio, yani sasa hivi simu kubwa ni asset. Sawa eh? Hivi vitu vyote utagoogle, utauliza, utajua vinatumikaje, sawa eh? Kwa faida yako. Sawa. Sio sasa hivi mambo, ila leo mmejua kuniaibisha leo. Masufuria machafu, mifuniko michafu. Ndio hivyo hivyo. Tukiongea mnasema ana mdomo. Ndio mabosi wenu hivyo, wakiongea mnasema wana nini? Wana midomo, wana gubu, si ndio? Kitu kinatakiwa king'ae kama hivi. Umeona huu mfuniko? Sasa huu mfuniko na hiyo mingine.
Mfuniko.
Wewe Winnie we. Unakaa hapa na masufuria machafu kila siku.
Usifunike.
Kwa nini mnashindwa kusugua sufuria? Alafu mnasema mabosi tunagubu.
Jamani, Nyama yangu mimi imeshaiva. Umeona eh? Kwa hiyo sasa nataka niweke nyanya ili ni nakaribia kuiunga sasa. Nimeweka nini?
Nyanya.
Nimeweka nyanya.
Hiki unachotengeneza ni nini ndugu yangu?
Ni roast ya biriani.
Roast ya biriani.
Ni roast, hiyo ni roast ya biriani.
Jamani, lile limeambiwa ni sambaru ile nini?
Sambaru hili hapa. Hili ni pilipili la kulia biriani.
Sambaru ni Hii ni pilipili ya kulia biriani.
Ehe, msichanganye.
Msichanganye ndio maana Hii ni roast ya biriani.
Hii ni roast ya biriani.
Haya.
Umeelewana?
Mko hapo? Yaani hili darasa utakiwa kulipia 100,000. Si mnaelewa? Kwa hiyo usichukulie kama ni kitu chepesi. Huyu madam kumpata aje akufundishe pishi lake. Watu wanajua kupika na kila mtu anajua kupika. Hata wewe kuna namna unajua kupika, lakini pishi la Madam Lovedot, hilo dunia nzima upate. Kila mtu ana kitu chake, testi zake, sawa eh? Kwa hiyo mtu mwingine anasema unapika hivyo, mimi naanzaga na hiki, ni wewe. Yani kila mtu ana namna yake ya kupika. Kwa hiyo usilete ujuaji kwenye ujuzi wa mtu. Yani huyu hapa ukiona mpaka sisi tunampitisha, maana yake tuna uhakika na vitu vyake na tunavipenda. Na nyewe wenyewe mtaonja. Sawa eh? Kinachopikwa hapa mtaonja afu mseme mshawahi kula mabiriani huko, lakini hili la huyu ni tofauti. Kwa pamoja? Kwa hiyo ingekuwa ni kulipia. Mtu ambaye anatoka huko anasema anataka nijifunze, analipa laki kujifunza hii Kwa sababu ni ujuzi ambao yeye ameutafuta kwa muda mrefu. Sio, mnaelewa eh? Haiwezekani tu sio umpe 5,000 10,000 akufundishe ujuzi wake ambao bora akae hivyo hivyo, sio lazima ulazimishwi. Lakini wewe umekuja Wadada Center una bahati. Basi huo ujuzi uchukue vizuri, usichukue juu juu, sawa? Jiongezee thamani, kwa sababu ninachowafundisha, ukiwa na thamani kubwa nzuri, bosi atakulipa kiwango cha hela unayostahili. Lakini ujuzi wako ukiwa ni mdogo mdogo wa kawaida kawaida, ndio hayo unaishia huko kwenye dada wa 50,000 laki.
Wa kawaida.
Lakini ukienda kwenye hizi level, unadai hela nzuri.
Kwa nini kuna sehemu unaenda unanunua soda 600?
Ndio.
Kuna sehemu unaenda kununua soda shilingi 2,000. Tofauti ni nini?
Kuna sehemu 10,000, mbona umalizii jamani?
Kuna sehemu yes, kuna sehemu soda shilingi 10,000.
Kuna mahali tunakunywa soda hiyo hiyo 10,000 unalipa.
10,000. Eh?
Quality.
Quality na jinsi mtu alivyoibrand sehemu yake au alivyoibrand biashara yake.
Na wewe jibrandi.
Umeelewa? Kwa hiyo hata wewe jibrandi, yani nenda pale unajua hiki, unajua hiki, unajua hiki, ili mtu aweze kukutofautisha na msichana wa 50,000 na 100,000, ulipo 300,000, 400,000, 500,000.
Thank you.
Ushanielewa? Lakini mtu hawezi kulipa hela yote kama hiyo, unakuja unasema hapa nilikuwa hiyo ni vinegar ambayo imefanana na maji. Ushanielewa? Kwamba hata hiyo vinegar yenyewe huijui. Lakini umekuja Wadada Center unataka mshahara wa 200,000 300,000.
Hapo sasa. Unataka mshahara wa 200,000 300,000. Jamani, hiyo sio sawa.
Inawezekana?
Sio sawa.
Hebu sasa nyinyi mvae viatu vya hao mabosi. Wewe unaweza? Wewe unaweza kumlipa mtu 300,000 ajui vinegar? Aya, mtu asubuhi bosi ameamka mwenyewe huko anasema nataka kunywa chai nyumbani. Huwezi kupika hata andazi.
Huwezi.
Hata kichapati tu umesema nikisiku joy nimepika chapati.
Bosi inabidi akanunue vitafunio.
Akanunue vitafunio. Kweli? Na wewe upo unataka 300,000? Ah, sio kweli. Sio kweli kabisa yani. Sawa eh?
Tumeelewana jamani? Hayo ndio masomo huwezi kuyapata popote. Ukienda huko vichochoroni utabebwa na bodaboda huyo kazini. Kazini utasema bosi anagubu, kumbe bosi anataka huduma nzuri.
Anataka huduma nzuri, sio gubu.
Hujapata mtu wa kukuongoza, wa kukufundisha. Umeona tofauti ya Wadada Center? Umeona unapata maarifa eh? Na kusaidia kichwani kuwaza tofauti na kujiboresha. Huo ndio utofauti wetu. Huwezi kupata popote. Watu walizoea tu wadada wa kazi ni wakubeba kienyeji yenyeji. Huko ndio hivyo, lakini sisi hapa sasa hivi tunafanya vitu international. Umeelewa? Dada wa kazi anafundishwa kupika biriani. Uliwahi kuona hii? Eh? Eh? Semeni ukweli, mbona hamtupi maua yetu?
Funua maji eh?
Tupeni maua yetu Wadada Center.
Hajachemka eh? Bado kidogo eh? Haya.
Mtupe maua yetu kabisa, tunayadai.
Anjoni huku ndani tunaandaa vitunguu. Hapa nakaanga vitunguu wewe. Vitunguu vyetu vya sosi ya biriani. Sawa?
Biriani, unaona biriani hiyo? Kweli, ukisikia kila mtu anasema sijui kupika biriani ndio utaelewa. Shughuli yake sio ndogo.
Vitunguu vya biriani huwa inatakiwa uviingize jikoni mafuta yakiwa ya baridi. Umeelewa? Mafuta yakiwa ya baridi. Yaani usiweke jikoni mafuta yakaanza kupata moto ndio ukaweka hivi vitunguu. Mafuta yakiwa ya baridi. Kwa vitunguu vyetu. Haya.
Tofauti ya kitunguu ambacho kinawekwa kwenye mafuta ya baridi na mafuta yaliyochemka ni nini? Tofauti yake.
Tofauti mafuta yaliyochemka ukiyaweka, yani dakika 0 tu yale vile vitunguu vinaungua au vina Mimi nataka kuna rangi ambayo naitaka goldish kwenye vitunguu, nataka kuna rangi naitaka kwenye hivi vitunguu. Sasa ile rangi siwezi kuipata kama mafuta yatakuwa yamepata moto. Umeelewa? Yaani mafuta yakiwa yamepata moto siwezi kuipata ile rangi. Either nitaipata rangi nyeusi ya kitunguu au nitaipata rangi fulani ambayo sio exactly rangi ambayo unaitaka. Ukiwa unataka kupika mboga, ukiwa unataka kupika mboga utaweka vitunguu tu kiasi. Umeelewa? Hivi ni vingi. Kwa hiyo nikisema nisubiri niache mafuta yapate moto alafu ndo niviweke, yani siwezi kupata, yani ninachokitafuta hapa siwezi kukipata.
Kwa hiyo unachotafuta hapa ni rangi.
Kuna rangi ambayo mimi naitafuta. Kwa hiyo hivi vitunguu unatakiwa ukishaviweka uwepo around, au hata kama utakuwa unafanya shughuli zako nyingine.